TCRA nyumbani. Salamu alaikum.
Karibu sana.
Oh, salamu alaikum. Oh, vipi hali zaidi?
Wa alaikum salam.
Endeleaje?
Salama salama.
Habari ya siku?
Karibu sana baba.
Ndio.
Karibu sana.
TCRA.
TCRA.
Ndio.
Kabisa, karibu sana mheshimiwa. Karibu sana. Hongereni kwa huduma. Ndio. Sana hapa ndio banda la Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Tunatambua umuhimu wa kamati ya amani na kwa kweli huduma zenu zina mchango mkubwa sana kwa taifa. Na sisi TCRA hapa tuko hapa tunashiriki katika haya maonyesho ya Sabasaba katika viwanja vya Mwalimu Nyerere kuelimisha wananchi namna gani ya kutumia mitandao ya simu na internet kwa usahihi, kwa usalama, kuzingatia maadili, matumizi sahihi na salama ni muhimu sana. Kwa hiyo hapa kuna asante sana.
Jumuiya ya Maridhiano na Amani.
Nashukuru sana. Na kwa hapa kuna shughuli mbalimbali tunatoa elimu. Kwa mfano, baadhi ya wananchi wanalalamika kwamba bando linaisha haraka au ninatapeliwa. Sasa hapa kuna hizo elimu kwamba mwananchi unapopata mawasiliano kwa mtu usiyemfahamu, hutakiwi kutekeleza yale maagizo unayopata kwenye mitandao bila kujiridhisha kwamba anayewasiliana na wewe ni kweli mtoa huduma au ni tapeli. Na mawasiliano kati ya mtoa huduma na mtumiaji ni namba 100 pekee. Pia kuna mafundi simu hapa. Hawa mafundi simu wanaelimisha wananchi namna ya kuweka settings kwenye simu, namna ya kuweka simu yako katika hali ambayo haitakula bando bila wewe kutumia. Na kuna elimu kwa umma hapo, consumer education, dawati la huduma kwa mteja wanaelezea wananchi namna ya kutumia pia inaitwa Tanzanite Portal. Yaani kwa sasa hivi mtoa huduma yote ambaye anataka kupata huduma au leseni pale TCRA hana haja ya kwenda mamlaka ya mawasiliano. Kule kule aliko mkoani anaingia kwenye internet, kuna kiunganishi kinaitwa Tanzanite Portal, hiyo linki pale anaomba leseni, anaweka, anaambatanisha vitu vinavyotakiwa pale na analipia, anapata leseni akiwa kule kule mkoani. Hiyo inaitwa Tanzanite Portal. Kuna huduma pia ya mambo ya kikoa cha taifa, TZZ. Kwa sasa hivi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, utambuzi wake wa kimtandao ndio upo kwenye .tz, inaitwa kikoa cha taifa. Huo ndio .tz, ndio link hiyo ambayo inawezesha mwananchi anapotuma kufanya biashara zake, hata masuala ya huduma za dini hizi, msikiti au kanisa au taasisi ikijiunga kwenye kikoa cha taifa, watu ambao wako Ujerumani, wako Marekani, wako Urusi wanajua kwamba hii taasisi iko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kikoa cha taifa ni utambuzi wa mtoa huduma katika taifa letu. Pia hii kikoa cha taifa ni rahisi katika kutumia, pia ni bora zaidi kwa sababu mitandao ya kawaida utapotumia taarifa zako lazima ziende Uingereza kwanza ndio zirudi hapa Tanzania na ziende labda mkoani Kigoma. Lakini hiki kikoa cha taifa, taifa ni hapa, taarifa zinakuwa hapa hapa kwa kasi, kwa ubora, pia kwa usalama, hakuna mtu anaweza kadukua. Kwa hiyo kwa kifupi tuko hapa viongozi wetu wa kamati ya amani, na hapo nje tuna gari la mtambo pia. Hili gari linasimamia na masafa ya mawasiliano, na kwamba kuna masafa yasiwe na ingiliana, inahakikisha kwamba huduma zetu za utangazaji, huduma zetu za simu zinakuwa katika viwango vya ubora vyenye kuleta faida. Kwa hiyo kama mnavyofahamu viongozi wetu kwamba TCRA tangu ianzishe mwaka 2003, huduma zetu za mawasiliano hapa nchini zimekuwa zikiwa bora kila wakati, zimekuwa zenye ufanisi, zimerahisisha Huduma ambazo wananchi zamani walikuwa wanateseka kupata. Ili mwananchi achukue hela benki zamani lazima akaweke foleni kuchukua hela. Ili alipie umeme lazima aende TANESCO akaweke foleni, masaa 5 yuko kwenye foleni. Lakini TCRA imeweka ile kodi namba fupi ile nyota 150 nyota ile, wananchi kwa sasa hivi analipa ada yake, matibabu, ananunua kitu kwenye mfumo wa mtandao. TCRA na Tanzania inajulikana katika ulimwenguni kote kuwawezesha wananchi wake mpaka vijijini kuingia kwenye mfumo jumuishi wa kiuchumi. Kwa sasa hivi wananchi wengi wako kwenye benki ambazo ziko kwenye simu za mkononi. Wamefika sasa hivi wananchi milioni 55 wanafaidika na hizi huduma, na hizi huduma zinaongeza kasi ya maendeleo, kwa sababu unapotuma pesa ni sekunde tu. Unapolipia kitu ni sekunde, huna wewe unaendelea na kazi zako zingine za kimaendeleo, hata kununua vitu. Kuna nilitembelewa mimi na mteja mmoja ofisini kwangu, mafundi wake walimpigia, tumeshiwa, tunahitaji bati. Aliingia kwenye akaunti akalipia bati, mafundi wakaichukua huko kwenye kampuni mabati, nyumba yake akakuta imepigwa jioni nyumbani, bati limeezekwa. Kwa hiyo tunashukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali yetu imetoa sera nzuri ambayo imewezesha TCRA kusimamia hii huduma za mawasiliano kwa ufanisi na kwa ubora. Na viongozi wetu wa dini pia wana mchango mkubwa kuhimiza vijana wasitumie hii mitandao katika kufanya mambo yasiyofaa. Labda kwa hilo, kwa sababu mmefika hapa, ningependa labda mtoe nasaha kuhimiza wananchi kwamba hii mitandao ni kwa ajili ya kujiletea maendeleo, kuleta amani ya nchi, kujiletea na wao maendeleo pia, na wasiweke mifano ni huduma zile zisizofaa, picha za utupu, utapeli, ulaghai, uchochezi, ni vitu ambavyo serikali yetu haihitaji na wao pia havitawasaidia. Asanteni sana.
Mimi ni mshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye katika ziara yetu ya mwaka huu 2024 Sabasaba tumepata pia nafasi ya kutembelea banda letu la TCRA.
Asante sana.
Sisi kama Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, TCRA tunawaona ni wadau wakubwa sana katika swala la amani. Kwa sababu unapodhibiti mienendo ya mitandao, maana yake unafagilia misingi ya amani, kwa sababu mitandao ikitumika vibaya ni dhahiri kwamba inaweza kuvuruga amani. Leo watu wanaweza kutumia mitandao kupashana habari mbaya, wakaweza kufanya jambo lolote kupitia mitandao. Wasipodhibitiwa, maana yake ni kwamba wanaweza kufanya lolote kuhatarisha amani ya nchi. Lakini pia watu mmoja mmoja nao pia wanapotumia mitandao nje ya maadili, kutukana wengine, kutumia mitandao kuangalia picha zisizofaa, zisizompendeza Mwenyezi Mungu, lakini picha ambazo ziko kinyume na maadili ya dini zetu na culture zetu kama Watanzania. Yote haya kuzuia ni thawabu, na kuiachia yaendelee ni dhambi. Na siku zote huwa nasema kwamba simu ya kiganja chako ndiyo pepo yako au moto wako. Unaweza ukaitumia simu yako vizuri ikakupeleka peponi, ukaamrisha mema, ukakataza mabaya kupitia hiyo simu yako. Lakini pia ukawa na simu ukaitumia vibaya, ikawa kazi yako ni kuvunja heshima za watu, kutukana watu, kuangalia picha za ngono, kuangalia mambo yasiyompendeza Mwenyezi Mungu. Ni dhahiri kwamba hiyo simu itakupeleka motoni. Kwa hiyo mitandao si mibaya wala teknoloji sio mbaya, ila matumizi ya teknoloji hiyo ndiyo yanaweza kuwa mabaya. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuamua sasa kwamba teknoloji ikupeleke peponi katika ufalme wa mbinguni au ikupeleke jahannam kule motoni. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unatakiwa uamue. Lakini mimi nishukuru sana TCRA na hasa mkurugenzi mkuu Dr. Jabir kwa namna anavyoliongoza shirika hili.
Asante sana.
Tumeona weledi wake na ufanisi wake na tumeona mabadiliko toka kipindi cha uongozi wake. TCRA imezidi kufanya mambo kitaalam zaidi ili kuwezesha kuona kwamba Watanzania wanarudi katika maadili na Wanatumia mitandao ipasavyo. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu na aendelee kuwabariki.
Amina, amina. Asante sana.
Nami awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi njema ambayo TCRA wanaifanya, lakini pia kipekee sana namshukuru sana mwenyekiti wetu ambaye pia amekuwa kiunganishi kikubwa sana na taasisi za serikali zisizo za serikali, sisi kama JMAT. Hakika sitamani niseme sana mbele yake kwa sababu yeye ameshaongea mengi, lakini niwatakie zaidi sana baraka nyingi na tele uongozi wote wa TCRA. Mungu awabariki sana.
Asante sana.